As you were saying, hewa.
Mambo ya story ya holy air.
Ukiona mtu amefika mahali ananunua hewa ama anauza hewa,
Ehe.
enyewe binadamu kuna like unaweza uzia mtu anything. Na
Anything for
for mukuchu.
ah.
Na nilikuwa kwambia story ya hiyo there's a movie called In Time. Hiyo movie watu hubuy
Time.
time.
Ah, hey, nimecheki hiyo kitu.
Yes. Like every transaction is hakuna pesa. I give you water, you give me 10 minutes.
Nimeelewa, nimeelewa. You give me life.
Like you give me 10 minutes of yes.
Tunasalimiana hivi kacha, transaction inakuwa.
Nasalimiana transaction cha. Yes.
Nimekumbuka hiyo movie ndio msee akuwa akiuliwa, jamaa anashika hivi.
Na nini ndio nani anakuwa Justin B, nani anakuwa Justin Timberlake. Ni anakuanga the main character hapo.
Anakuwaga main character. Ukishikana hivi time yake inaenda, yako
Ama msee ukiona msee anakudedi, umshike mkono hivi, time yake ina transfer kwako.
inaongeza time.
So unapata kuna msee ako na like 1 million years.
Ai. Hiyo sasa ni currency yake.
Sasa ako na 1 million years. Like huyu msee ni don.
Papa mwenyewe.
Na unajua unless your timer finishes, you can't die.
So we ni ukae mpaka hiyo siku ifike mwisho.
Unless I think concept ilikuwa kitu kama hiyo, but we imagine getting there.
Buda, hiyo ni fiti, hiyo ni maisha poa.
Imagine getting there. We wacha wewe.
Hiyo ni maisha poa.
Kuna watu wangekungana wanaishi na madakika kama Fuliza.
Ah! Guy!
Yeah?
Walai.
Au unaambia msee, man, kuna deal nangojea kesho ivane man, si unifulizie.
Buda. Eh, nakufulizia tu siku kadhaa.
Nifulizie tu siku kadhaa nitakusort.
Kawa nawa. Kawa nawa.
Unafaa kumfulizia hadi deal yake ivane. So kama ni 3 days unamtumia 72 hours. Na yeye deal yake ikivana unaweza pata deal yake ni ya kama 10 years.
Ka 100, eh.
Sasa anakurudishia 72 hours yako plus ka interest. Kama so anakurudishia kama 10 days.
Kai. Hiyo ni nini sasa? Hiyo ni wahesabu gani buda?
Mimi nakwambia hapa nje ni kunoma.
Eh, ndio hiyo utauziwa kila kitu hata time. By the time is money pia. Nakumbuka?
Time is money.
Eh. We. Hii Kenya watatuonyesha mambo.
Talking of time is money, eh? I saw someone on Twitter that we should normalize.
Acha nikae vizuri.
We should normalize losing arguments in public
Si ndio?
so that you can go on with your day.
Si ndio?
Mna avoid waste time.
Yes. Yes, me I am of the same opinion. Wewe?
Pia mimi hata mimi
Me am of the same opinion. Huwezi niharibia siku kwa simu yangu. Si ni mimi nilinunua.
Hata mimi nasemanga simu ni yangu by the way. Mimi hata huwezi nipigia simu, huwezi piga simu uanze kunipigia kelele.
Wewe usinishow. Huwezi.
Nitakucut off.
Ama hata nikwambie Oh, sawa.
Yaani unasemanga mimi ukata.
Ah, mi nakuwaga courteous kidogo.
Na kuacha ukijiongelesha.
Guy. We.
Me like nasi just with my friends. Mimi hata my family.
Ai, wallahi.
Ah, mimi ukinipigia simu, ukinipigia kelele kwa simu, ah, cheki adios.
Kushing! Juu ya mawe, unakatiwa juu ya mawe.
Cause mbona unipige kelele juu ya kwa simu? Unajua in person, ukinipigia kelele in person it's understandable.
It's uh-huh.
Yes, tuta argue. But unanipigia kelele kwa simu. Hii simu ndo mimi nilibuy.
Eh.
Aje.
But ni kweli, mi hata mimi nikiona kidogo hii conversation haiendi vile inafaa.
Na ni kelele gani gani hiyo haiwezi ngojea?
Ya na ni yenye siwezi handle mimi mwenyewe. Nitakuacha hata kwa hizo maticks zako za blue.
Talking of blue ticks, mbona watu jump by the ukiachwa blue ticks?
Tuelewane.
Sijawahi get your concept.
Hata mi ujam, kwani wewe ujam?
Ah, mimi uni blue tick. I mean, I'll just go on with my life like nothing happened.
Sijui ni ile mentality ya umeona hiyo message.
So nimeona and then naweza kuwa nimereply kwa akili na nimesahau.
Eh, si hata afadhali ungeiona. Acha mambo yako.
But hey, people wase ko eh?
Mwe inani alafu pia na kudelete. Hii mambo ati una textiwa alafu mtu ana delete.
Sasa kuna hiyo kudelete. Ah, alafu kuna hizi sijui inaitangwa it's on WhatsApp, msee ako na sijui ame ati every 24 hours chat ina delete.
Oh, inaita na hata nimesahau.
I don't remember, but that is
But hiyo ya 24 hours sijui privacy kitu kama hiyo.
some things, eh? As a human with a brain, eh? Avoid. Na ni nini hiyo? Why are you erasing conversations every 24 hours?
24 hours. Wewe ulinunua simu iko na storage ya nini? Uache itumie simu.
Mbona una delete? Na niko hiyo ni cloud, ni WhatsApp huko haitumiangi Natumianga maybe 2 KBs.
Bro, lakini sasa tutafanyaje? Si hivyo ndo watu wanadai kunini. Cause hata mi nakuwaga na watu wao kama hao kwa hiyo simu yangu. But sasa tutadu.
Disappearing message.
Eh, ndio hiyo.
That was the name.
Disappearing messages.
Like msee.
Mi kwanza hapo kwa ku delete message, hata wacha kwa kudisappear. We umekuwa unaongea na mtu, unaongea na mtu, unazisikia hizo message zimeingia. Kwenda kuangalia unapata deleted message. Yai! Si hata afadhali unge text.
Alituma kama tatu, akadelete mbili, ikabaki kamoja. Na kamoja ni very useless.
Eh, useless. Ama amesema okay.
Very useless information. Sasa unapatanga alikuwa anakuambia kitu, aliona nimesim sana. Akadelete delete.
Nayo ka WhatsApp GB kalikuwa kanaokoa, lakini siku hizi wapi? Siku hizi kamepelekwa nje mbio.
Lakini
Not unless mi sijui nyi kuna watu wenye wanatumia WhatsApp GB bado.
hata sidhani, hata I think ili nini?
Si nilianza kuona sijui wasee wanablokiwa, unaambiwa you can't access nini, yani inakusumbua mpaka inabidi utoe.
Wali inaitangwa aje, wali
But kama uko nayo bado utumie.
Utawapatia namba huko mbele.
Nitawapea huko mbele, tutaongea.
Mzee anakuambia lakini tumetoka mbali as a generation. Sisi nasemanga tumetoka mbali. Kama tulikuwa tunatumia app ilikuwa inaitwa Tubidy kudownload muziki. Website inaitwa Tubidy.
Tubidy yeye nakumbuka.
Aya, Tubidy, aya.
Ikianza inaanzanga na ile tundu ka design fulani, si ndio?
Hiyo, alafu pia unakumbuka app ilikuwa inaitwa 2Go.
Hey, mi nilipata ikitumiwa.
To go.
I didn't have the privilege kuitumia.
Hii msee, 2Go. Sasa 2Go ilikuwa like WhatsApp, but
Haikuwa Telegram, haikuwa kama Telegram.
Ilikuwa ni ka chatting, ni kama ka chatting bot. Yes. So msee mna tuna hadi msee ana contact yako, mna like there was a way.
The same way as nini inafanya Telegram ama nini? Ah, si ni the same way as WhatsApp.
Ni kama tu okay, ni kama tu WhatsApp, but sasa hiyo ilikuwa na allow watu wenye hawa contact list I think wana
Hiyo ilikuwa allow kidogo, ilikuwa chini kidogo. Hey.
tumetoka mbali man.
Buda, buda, buda.
Ukisikia tuko na miaka huku nje, brother.
Tafuta mtu, acha kutuambia hapo
Hatuoi.
Tafuta mtu cha mambo yako.
Nitatafuta na ile siku nitapata, nitakushow.
Ai.
You will know.
Ai, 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 ai.
Vindu vichenjanga.
Vindu vichenjaga.
Talking of kutafuta mtu, mimi niko na swali.
Niko mi sina jibu. Sijui hiyo story mimi.
Hapana, it's a general one.
Ehe. Niambie.
I think I don't know why people like for example, me and you are friends, and then you get yourself into a relationship, like you start hata maybe you move in with your lady. Mbona uanze kuni cut off?
Sijui ati anataka kuko nimeelewa.
Umeget hiyo swali?
Nimeelewa.
Mbona uanze kuni cut off? Like si kuni, okay, kuna wenye ukate mse off like
Ume pale kwa chopping board pale hivyo one off.
one off. One off, like hatutawahi utanipigia maybe ukiwa na ile tu like maybe a random
Yani ukiwa tu na something to sort an issue, a problem ama
ama unataka nikusort kitu nini, niko like
mi sijui.
nigga.
Mi ndo niulize wewe unasemaga aje ndio nielewe kenye mimi husemaga hivi. Hata kama una concentrate na huyu mtu, if you're not ready for it utaachwa na utaachwa kwa mataa.
Mtajana tu.
Mtaachana. Utaanza kutafuta marafiki. Mi nimeona watu anaingia kwa relationship anakosa social life.
That is that.
Social life yake inakuwa ni hiyo relationship. Ai, we utaachwa nani? Aya.
Na si kesho.
Si kesho, ekeleu.
Si kesho.
Nike sai sai. Akiamua ni kuenda hata atagongewa na si mayai.
Utaachwa. Utagongewa. Alafu there's always nasemangaje? Are you inaitwaje? Kuna venye unapatanga maybe personality yako, as in whatever unapenda as a person, dem yako hapendi. As in si ati hapendi, unampenda venye mnapendana, but kuna traits tu we yeye hana. Kama for example, PDA.
Okay.
Unapata dem yako hapendi PDA. Wewe unakujia kwa barabara yeye.
Unasikia kama amedhidhimoka.
Ni kama amedhidhimox.
Ama vice versa. Like
I guess mi husemaga it boils down to a conversation. Ushaongea na huyu msee that by the way mi napenda hii na hii.
Mimi
Wewe. Ama utaiona hapo labda.
mimi I wanna show you off. Nikiona yeye kama mimi dem yangu ai. Ah, na hadi kwa stage kimunju.
Hata umesema. Mwa, mwa.
Kwani kesho?
Ni wewe ni wangu.
Eh, like
Mi niko na marafiki wangu wenye ni mademo walikuwa nasema hiyo ni kuoverdo, hiyo ni kama anafanya wifely duties.
sasa kwani ukiwa uko nje like kama apendi as in, mbona asikubali mfanyie hivyo? Na si ati ni PDA, si ati mnakulana kwa barabara or anything.
Ni kushikwa mkono, anavuka rodi.
Ni ile tu nimekushika mkono,
Hivyo.
nikikwambia bye na kupea kihug na kupiga na kuchum like
It also goes pia wanaume wapendagi.
sinasema naongelea generally unapata mtu wako apendi, so uko like, is it that haupendi ama hutaki watu waone uko na mtu?
Generally. Hapo sasa ndio hapo sasa.
Mm?
Hapo sasa ndio huwa inakuwaga ni decision ya any both parties. Inaweza kuwa pia huyu hataki kuonekana na huyu. Same case as same case as kupost.
Mbona basi mko pamoja?
Buda, niko na hii swali kwako. Wewe ukiwa na mtu, for example, uko na mtu,
Na kapicha kake nitakapost.
uko sure?
Tulululu.
Hakuna.
Hai!
Si hivyo ndo huwa wanasemaga nikimpost hivyo ndo amemchukua.
Sasa nakwambia kuna mentality ziko huku nje. Zingine ni mbaya, zingine ni poa. But wewe as an individual, you decide.
Vile unataka.
Kama unataka kupost mtu wako, post. Kama ni wako ni wako.
Na mbona na kama mi sidai?
Kama ni wetu, ni wetu.
Eh. Ah,
I think una get point.
Naelewa.
Kama ni wako ni wako, kama ni wetu, she's ours or he is ours.
But sasa comes the nosy friends. Mtu anaenda sasa anasema huko, hey, uliona?
Sasa point ni mbona hutaki kusemwe? Are you having other people outside of this?
Hakuna. Ni mi napenda mambo yangu private. Ama nilisikia pia hiyo ni
Mama, hiyo mambo private huku nje mnakulana with other parties. Eh?
Sasa tutadu.
Hmm?
But sasa si hutaki ku shed light on kitu hufai ku shed light on.
Light gani? Hiyo ni giza, nguvu za giza. Alafu kuna hii mchezo inaitwa hit and run. Ai, game ilikuwa poa until ladies wakaanza wakatujoin kwa hiyo mchezo.
Buda, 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 buda. Nakwambia wase wamefinesse.
Eh, we.
Wase wamefinesse. Mi nilikuwa nasoma story, hata wacha tu niseme hii story juu umesema hiyo kitu ikaclick kwa Twitter. Kwa Twitter. Hey, wasichana huku nje si wanafanya vituko buda.
Finessing. Kazi inaitwa kazi safi.
Kererembe. Hey. Nasikia huku wewe ukishapeana diclofenac yako, you are proven not usable anymore.
Hata si mambo na not usable. Kuna mwenye alikuwa anataka tu for that particular moment.
Hey,
Anakuja, anakugonga.
hey, hey, hey. Wewe unapiga nini prescription yako hapo diclofenac moja safi.
Alafu kesho, sasa wewe kesho sinasema wewe kesho ulibaki na two feelings, uko like acha nimcall. Hey, mteja wa nambari.
Hawani. Hata wacha hivyo. Hata wacha hivyo inaliaga ti inakuja kwako line busy.
Eh?
Unapiga ya pili ti line Unakula ya tatu unasikia
Block. Yeah, there. The number you have dialed is currently on a service.
kai. Yai!
Mm.
But mi husemaga hivi ni ati bado nitasema niliwahi sema hapa tena. Men love authentically. Yeye anajua, yeye alikuwa anajua hapa ni tick.
Yeah.
Lakini for a lady yeye ata love, nilikuwa nasoma ni nini? Yeye ata love Kenya na yani Kenya anasema si Kenya na mean. Unaelewa? Anaweza sema just for that moment. But sasa mwanaume ataichukulia authentically. As in you said it. It's true. So watasema Kenya wanafikiria. Na Kenya wana feel they will do it. Umeelewa? Unapata sasa ukipata mtu ndio anaanza kukua more emotional. Unapata ulinunuliwa sijui socks na viatu.
Kidogo tulijenga walls of Jericho kwa roho.
Ui!
Eh,
Eh? Unasema nini wewe? But It also boils down to ego.
But okay, honestly mimi nime experience hiyo kitu. And the problem
Ah, hapo kulikuwa na plot twist.
is, like, okay, I like the lady.
Kwani ulikuwa
But sasa I think alikuwa ameambiwa na some other party.
Some other party.
Sasa alikuwa na test the waters.
Alikuwa anajaribu kutesti nini?
Ah, alikuwa na test kama whatever aliambiwa ni ukweli.
Huku kunakaa kama ni ukweli.
Sasa akakuja ni mazee jo, lakini Mirema Roysambu, Santon Kasarani.
Nilikwambia hiyo ni mtaa utashindwa kutoka.
Huko by the way, ukimanage kutoka hizo mitaa, shukuru Mungu.
Ai, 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 ai.
Na huko usirudi. Shukuru tu God.
Hey, wewe unasema nini? You have yours, pia mimi nakuwaga na ingine hapo deadly.
Jamoko na Rongai.
Hakuna cha jamoko. Rongai. Mi sijui. Hey. We. Ha. So there was this lady, nitamuita MM, double M. Kai,
Hata ungemuita tu kijina kama Beyonce.
acha nimuite Chloe. So nilikuwaga na Chloe. Chloe ni mtoto mzuri nini?
Na Google anaweza kuwa ni jina ya ukweli.
Ai, ai, yeah.
Google.
Eh? Sasa Chloe was sorry to say Chloe was a good lady. Ame nini, ameshikashika manners vizuri. Lakini sasa pale mimi kijana sikuwa bado nimekubali hii matokeo that niko na mtu. Unapata?
Ulikuwa unadhani bado mko stadium.
Ati wewe michezo za hapa na pale, yani ya kutry and X, unacheki?
Michezo tu. Ehe.
We. Sijawahi jamiwa hivyo to a point that ninaitwa kwa wazazi wake nikajibu mashtaka. Mbona umekasirisha huyu msichana?
We
Twende sana.
na okay, in this context, haujai meet wazazi wake before this actual day?
Hatujai. Hatujai bro.
So ushaitwa kesi.
Mimi niko pale hivyo, nimetoka tu pale hivyo nini nini. Sasa unajua natoka pale MMU. MMU kama kuna mtu anajua Rongai, sasa kuna mtu amehamia Rongai na anajua na watch. Ukitokea pale MMU unaweza tembea. Kuna ka street kanaitwa Bangla nini, unakuja Masai Lodge. Mimi nilikuwa naishi hapo hivyo mahali kunaitwa Tumaini. Sasa mimi napiga tu lap mdogo mdogo. Mimi naona namba. Kuangalia namba. Hii namba mpya, si ile unashika unaweza dhani hata ni form buda. Ukiwa campus Rongai ni mtaa ingine noma.
Namba mpya unachukua.
You know, very fast, very fast. Mimi nasikia hello. Ehe. Mimi ni Mama Chloe. Ehe. Chloe amekuja amekasirika sana hata hajaenda shule leo. So yeye alikuwa anasomea Nazarene. Afika Nazarene kwa hapo hivyo mahali hapo. Leo ameshinda amejifungia kwa room. Na nasikia sijui ulisema something nini nini, sitasema. Uko na time?
Ulichoma either way, eh?
Nilichoma. Uko na time ukuje? Niko like wait. Nikuje? Niko like sasa unajua sasa hiyo wewe uko mdogo.
Ulikuwa unajua kwao? Lakini unajua kwao but you hadn't met the parents. So yeah.
I hadn't met the parents. Ni ile naambiwa ni drop mtaa hivyo hivyo unaona?
Yeah.
But ile ati kuona no. We, mimi naingia pale niko na kikao. Kidogo hata nishikiwe slippers. Buda!
Ulipata mathe kuna mwiko. Kijana, you're joking.
Yaani nataka nikupaintie scenario. Mimi nafika pale hivyo, nafunguliwa na house na nini, house manager hapo nini. Nafunguliwa naambiwa, ngojea hapa.
Kumebite, kimebite.
We, kimebite. Ile noma.
So it was the mom and the dad ama there was anyone else?
It was now the mom, the dad and the big sister. Yes.
Kama kuna big sister hapo lazima ungekarangwa.
Nimechoma, nimechoma, nimekumbuka.
Ehe. Sema. Sema.
Hey, ushaona ile umekaa kwa sitting room unasikia watu wanashuka stairs unashindwa.
Watoka hadi zile bins, watoka hadi zile bins za huku.
Karibu zina nini? Buda ni kama zinachora map huku ya Afrika.
Ehe.
Ushaisikia unasikia mtu anashuka stairs unajiambia guys, ni kupanda wanapanda.
Kumekujwa.
Unasikia tu slippers tap, tap, tap. Nikajua hapa mam kimeniuma.
Kimeniuma kimenra. We, sasa si ni kijana sasa akae chini ajielezee.
You were saying.
Sasa nakwambia sasa watu wameingia kwa kamiti, watu wanashuka stairs. Watu wameketi sasa. Wanangoja kusikia hii press conference ya kijana anaitwa Mwangi.
Huyu kijana anatesa msichana yetu.
Anatesa msichana yetu aje? Kwani ye ni nani? Unaona? We. Sasa hapa ndio unasemaga kidogo jikojolee. So you're very young bana.
Jasho yatiririka.
Ay, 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 ay. Jasho jembamba. Jasho jembamba. Sasa si mzae kuketi hapo sasa ni aniulize, buda ni nini? Namwambia, mi kuna vile siwezani na msichana. Ni nini unaniangalia hivyo?
Kwa uliambia mzee wake hivyo?
Nilimwambia aki, mimi ni kijana mdogo na ah, hapo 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 mzae akajua hii ni story ya mapenzi bwana, siwezi ingilia.
Mahash.
Alikuwa nadhani ati ni noma. Unajua mtoto alikuwa emotional, over emotional to a point that ilikuwa ni kama ni court case.
Emotional damage. Sasa when the real description of emotional damage.
Hey! Eh, Si ni ile unaulizwa, ni nini mbaya, mmefanyana nini na Chloe? Mimi nikamwambia, mimi na Chloe kidogo ni kama hatuelewani nini. Kaambiwa sasa fanya hivi, enda umuongeleshe. Na akaambiwa na wewe urudi shule wewe.
Ache unini.
Acha ujinga.
Mbona lakini niulize, mbona unakosa kwenda shule in the name of
Kewendo Rav.
Kewendo Raf?
Hey! Kewendo Rav is very important.
Lakini man, my experience za campus za mapenzi. Hey, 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 hey.
We wacha, we wacha. I guess inakuwaga the best place mtu kuexperience.
No, I'm saying those people who find, acha niseme hivi, those people who find love while in campus, like, now and they stick together until they graduate nini nini, those guys have very happy relationships.
Akiwa kampo. Happy, happy life, happy wife.
Happy, yes.
Happy wife, happy life.
Ase wanasonga kusonga kusonga.
But mi ninaweza beg kuask, lazima udate na mtu that long ndo uweze kukuwa na a good bond?
Hapana.
Juu mi nimesikia watu hata wanadate hata kama 2 months, hata 2 months. By December wameoana.
Mimi nasemanga there's like a saying that goes, siri ya a happy relationship ama a happy marriage, never stop dating.
Oh, from day one, yani ni pap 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 pap.
Never stop dating. Unaona, whatever you guys whatever mlikuwa mnafanya mkikatiana.
I get.
Hata mki settle down msiacha. Keep going out nini nini. Keep buying flowers if you're buying, keep giving money if you're, like, keep dating bana. Keep it.
Hata sijakuchapia story buda. Sasa si nimekaa tu hivi kwa ofisi. Napita mahali nasikia naambiwa hii ati wewe ndio unasemaga flowers are overrated.
Kuna watu washakumark.
It blew up a whole podcast ya vile yani wanasema, ati wanasema. So ladies wana apparently wenye tuko na wao wananiambia, buda, ati wewe unaweza kosa kupeana flowers. Nikamwambia, kwa nini? Sasa si nikaanza kuwapea reason zangu na ile story ya jezi. Kaniambia hapana, si tunapendanga hiyo. Unaona hiyo the hype of umeniletea flowers. Kwanza kwa ofisi buda. Ai.
Unasemanga, eh? Siku moja, send, no, unaambia as a man, eh? Every once in a while, send your woman flowers in the office randomly, na anonymously. Uone kama atakuja nazo home.
Kai, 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 kai.
Yeah. Asipokuja nazo home, mko wengi.
Oh. It's a good idea actually.
Mko wengi, eh.
It's a good idea.
Test the waters.
Test the waters.
Eh.
But walikuwa wananishow, naona vile unani prepare buda.
Nakupatia ma tools and techniques.
Hizi mambo hivyo tu uone kama atakuja nayo ama atakwambia I received ama kama nilipata flowers.
Send flowers random. Unlabeled. Uone kama
Walai.
uone kama atakuja hata tuma maua anonymously na usi na alafu hiyo siku ende hapa na address tu tukudie ajui imetoka kwa nani.
Na sasa oh. Where we address to the person.
Yes. Ona kama zitakuja jioni.
See you another I'm gonna come back in the evening.
Wewe umenipatia moja tip 101. Send flowers anonymously uone kama zitakuja mtaani.
Alafu
By the way, hiyo inaweza change my thinking of sending flowers actually.
Alafu ukikatia dem ukatae.
Ah, lakini
There's no need ya kumkata off. Mnaweza kuwa mabesti.
Hakunaga.
Eh?
Mi sijui. Mi sijui.
Why is it?
Mi naweza kuwa friends. Yes. Ati yes. Sikia vile nasema.
Unajitoa, unacheka kwa ngori. Mimi nasemanga okay, so I'm not a 100% supporter of the statement that I'll say. But you can never walk around with sugarcane as a walking stick.
Oh, okay.
Huwezi tembea na miwa kama mkongojo bwana. Utakula tu hiyo miwa.
Utatuspoil na hizi wisdom.
Eh? Utakula hiyo miwa.
Uwe!
Eh. Sasa umeget in the context of whatever you're talking about.
Hai.
Ukinyimwa, we
Songa ukiendaga.
tembeza kiatu bwana.
There's more faces in the sea.
Ati alafu sasa the problem comes in, eh? As in umenyimwa ama umekataliwa. Alafu sasa kuna hiyo ati sasa mko mabeshte. Alafu wewe uanze sasa, okay, umeestablish we are friends. You start now hanging out with other ladies that you're interested in. Ama other people, ama another guy mwenye in the lady.
Allah.
How, like, huyu dem, okay, in most in that kwa hiyo context there's always some ka jealousy.
BS.
Yes.
Oh.
Ka jealousy tu. Unakumbuka tukiongelea story ya home buddy best friend?
Mm.
Aki eh.
Bestie, bestie. Ehe.
Sasa ni the same thing. Dem akukatae, alafu maybe hata uanze kukatia maybe kwa circle yake, sasa yeye alikukataa. Kwa circle yake maybe kuna msee mwingine ulikuwa umeeye.
Ah.
Trust me, itakuwa ni ngori.
Noma.
Ngori bin ngori.
Noma, noma.
Eh.
Actually speaking of that, leo unaniweka on the spot. Leo naharibu.
Eh, leo tutambariza mila na desturi za mahusiano.
Leo naharibu. Yaani umesema tuingie this second chapter ikiwa na banga.
Mbaya, mbaya.
Sasa mi niko na swali pia. Wewe unaweza kuwa friends na, for example, hata ni weird nikiuliza. Obvious, si swali.
Uliza tu, uliza, ushaanza.
Hii swali hata ni weird mimi nikiuliza. But unajua vizuri huyu ni mtu wa watu alipelekewa mahari. But ni friend. Purely a friend. Unakumbuka nikikwambia kuna mtu anaambiwa story zako ukifanyaga makosa?
Yeah.
But sasa huyu ashajulikana, asha establish mahali huko kwa huko.
As in wako in the process of the full thing.
Yes. He, sasa hapo ni kuharibu ama uko tu sawa?
Sasa wewe kama the listening partner.
Yeah. Wewe ni podcast, yani wewe ni kitu tunaitaga shrink.
Unasikia ile inasemanga chovya chovya. Maliza, bas, yes.
Umaliza buyu la asali. Ai.
Si kama unachovya,
Chovya ukiendaga.
utachovya tu.
Kai, kai, kai.
Yeah, utachovya tu. Mimi napenda kuwa as realistic as possible. Kama mlikuwa, okay, unless it comes from you, like you no longer want to do this. And when it gets there, you need to like cut ties kabisa, like lose the number, block, as in block and lose.
Very true.
Yes. But in the context of ati kwanza na alafu unapata ulikuwa umecram hii number.
Hapo ndio unateseka.
Utapiga yako tu simu siku fulani, usikie si tupatane mahali fulani,
Hapo ndio unateseka. Oh my God.
na kidogo kidogo, miwa.
We?
Yeah.
We, ni life, ni life.
But ni life. Eh, ni life.
Hebu acha niache hiyo story kwanza, hata juu hiyo story. But niliona kuna mtu alikuwa anaproposiwa wakati wa maandamano. Apparently on
Yeah, I saw that day.
katikati ya road pale hivyo Thika Road.
Na sikuona the whole thing. Alikubali?
I don't know if kama alikubali, but aliproposiwa katikati ya maandamano. Sasa nashindwa huyu mtoto ataitwa nini?
Demos.
Menas Karau, Menas Karaoke. Hey, acha tu.
We. But okay, kwa history ya proposing.
Kai, kai.
Is there, this is a question for the ladies, eh? Is there a place yenye, as much as you love this person, is there a place that okay, ukiproposiwa utakataa tu?
Eh?
Umeget?
Nimekuelewa.
Is there a place ukiproposiwa as a lady utakataa tu, like because of the place, like the ambience, the location, as in the setup, kuna vitu zenye huwa ina determine kama utasema yes ama you'll just either walk away ama useme hapana.
Sasa unajua huyu kijana
And then to the men also, ukiambiwa no during a proposal, do you continue pitching your project ama you left?
Si your whole project bado hujaisha.
Tunasema as in dem akikwambia no ukipropose, do you continue pitching? Like, do you continue kumkatia?
Oh.
That is the question.
Mi naweza sema hivi personally.
Na usidanganyane.
Ah. Sawa, wewe acha.
Gonga, gonga.
Nitagonga vile inafaa. Sasa mimi ukinikataa, ina depend ni nani. Unapata? Kuna saa ile unaweza kuwa simp, kuna saa ile unakuwa gangster. Unaona? Kuna mtu akikukataa unasema afande Tom.
Tunaongelea umepropose in a semi public setup.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo ndo nasema. Ukikataa, si umeuliza kama I still do pitch na pitch ideas kwake.
Si as in kunaendelea, unaendelea kumkatia for a future another future proposal.
Naendelea for si ndio hiyo Sahi, si ndio hiyo naendelea kupitch, yani my proposal. Na ndio nikasema ina depend ni nani.
Na sasa nataka kujua hii kudepend nini ina depend? Like what is nini factor gani hizo zinafanya urudi?
For example, Hata madem si pia wanakuwaga na box yao zenye zinatikiwa. Unapata? Get me right kwanza.
So maybe umepropose too soon.
Maybe umepropose too soon na ukienda back to the table unaona this and these factors can be the underlying factor. Hiyo naweza kubali.
Let me ask you a question, eh?
Uliza.
Mse, watu wawili wako kwa mahusiano, eh, na wanapendana, unajua tunapendana.
Deadly.
What is, ni nini hizo zenye hauwezi niambia sija meet? Na unajua mimi nataka kusettle down na wewe.
For example.
Alafu unless dem, unajua kuna so many factors.
Alafu
Kuna financial, kuna emotional. Hakuna venye unaweza kuwa emotionally uninvested in a person, alafu propose aje?
Okay.
Unless maybe unapushiwa na huku kwenu, ati uoe.
Ndio, sasa tuanze na hapa. Men don't read in between the lines.
Yeah, we don't. Hata tuzionagi hizo lines.
So, hata tuzionagi hizo lines. Sasa ndio nasema hivi. Mi naweza kuwa ninasoma paragraph tofauti iko na 20,000 words, lakini huyu mtoto anasoma another paragraph iko na 30,000 words.
Na kwa Proverbs, kwa Revelation.
Alafu wewe uko Revelation huko. Ukikam hivi nyuma, we huyu mwingine ako hapa anakuja hivi. Mtapatana lini? Unacheki? Mi na build another picture nikijiambia hapa ndio nimegonga ndipo buda. Unaona? Sinapiga proposal yangu moja safi. Kumbe niko I'm in that boat alone.
Una bant tu.
Una bant tu. Si ndio nasema hapo naweza angalia kwa hizo factors. Because I know watu wakikataana inakuwaga courteous.
Si kukataana in this context.
Sorry, Umekataliwa.
Umekataliwa. Wewe ulikuwa in it.
Inakuwaga common courtesy. Inakuwaga common courtesy. Come tell me. Ama si unaona sasa there is that part. Basi kama hakuna hivyo, kabaya kabaya, Sodom and Gomorrah, rusha kombora kama wamulamua, mi nirushe kwangu.
Sasa, Common courtesy mtu aweke kwa mfuko.
Weka kwa mfuko uende kwenyu.
Hey!
Ndio there it is. Kama ni hivyo.
Eh?
Ama
Let me tell you mine.
Ni kunoma huku nje. Usicheze na watu.
Kime.
Huku Nairobi.
Lakini watu propose pia in the funniest of places though.
Kwani kuna ndo mimi nilikuwa niulize, is it the place, is it the person, is it the thought?
Na ndio nimeuliza, that was the question I posed to ladies. Is there like a place where penye utamset a propose uko like nah?
Si,
Sio because of any other thing. Unapenda huyu jamaa but amekupropose maybe kwa street nini ama Pizza Inn for example, ama KFC ama in a restaurant setup nini, ama maybe mko safari somewhere.
Ama uko pale, uko hapo kwa line ya Super Metro hapo archives, mtu anakupea nini?
Is there like a place yenye uko like utapropose uko like nah, nakupenda lakini hapana, rudia.
If Kai.
Fanya rudia pahali pengine.
Si sasa hiyo ndo inaitwa ati ya kudo better.
Sasa hiyo kudo better.
Si nishafanya my best. Si mimi nimetaka kukuproposia mali nimekuproposia.
Na sasa
Ehe. We.
Wewe umemproposia mahali unataka. Yeye haezi accept proposal yako hapo penye unataka.
Yeah, naweza. Oh.
Anataka mahali.
Sasa sikia, wacha nikupe basi this scenario. For example, tuko kwa a church setting.
Yeah.
Nikuproposia hapo. For example, maybe tuko na church gathering nini, nikuproposia hapo, ukatae. Nifanye hivi, nifanye makosa, tuende vacation, nirushe nduano ya pili. Useme yes sir. Hivyo ndo unasema? Ina depend na the place. For example, vacation naweza kuwa nimekupelekea Mombasani.
Mimi kwanza nitasema uko na nguvu kama unarusha ya pili.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo ndio nilikuwa nakushow. It also depends ni nani. If kama huyu mtoto ni worth it, ni worth it.
Ni worth it na alikwambia no.
Samaki mkunje mngali mbichi.
Aya, alikunjwa huko nje.
Yeah. Hatukuwa na ubaya. Hatukuwa na ubaya. But unaona hivyo vile nakushow, ina depend pia, are you going to, uko ready to go the bounds to this person?
Yeah. Sasa hapa pa bounce, hapa pa shida inakujianga, unapatanga there's always one person who is going the extra mile. Huyu mwingine anatafuta kujump. Wewe uko team Tergat. Huyu
Yako hapa tu ni manini tu, miondoko.
aste aste. Hamtaipatana.
Sasa si ndio hapo ndo mimi husemaga tafutana na mtu yako. Yaani mtu your caliber.
Na ndio tunasemanga look for a person mwenye uko na the same characters.
Yes. Na mnaenda on the same boat, please.
Kama unaendanga out, tafuta mtu unaendanga out.
Sikuwe
Of course shaoana mkisettle nini, mambo zingine huwa zinapungua kidogo.
Hakuna
Anasema as in si ati mtaacha kuenda, but huwa mna slow down because maybe mko na family na nini na nini.
Inaitwa tu responsibilities, you have nini hivyo.
Yeah. Which is okay.
Unaona?
But look for your type.
Tafutana na mali size yako.
Look for your type.
Yes. Hivyo ndo unaambiwa tu. Lakini si tuliwaambia mungoje kuwe na koma tatu.
Lakini mapenzi ni tamu hapa nje, msitusikize sana mimi. Mimi najua mapenzi ni tamu. Hiyo lazima nigonge.
No, no, you're clearing the airwaves.
Mtu asinikuwa tuko nje ati oh ulisema.
Yes.
Mimi sikusema.
Mimi sijui, but pia kuna hiki kitu inaitwa
View hapa ndo tunasema viewer discretion is advised.
Ai, hakuna cha discretion hapa. Kama ni hivyo vile iko, hivyo ndio iko. Na naambiwa ati masimpu hawafai kunini. Naambiwa ati masimpu they finish last every time.
Yeah. But mimi nasemanga simp for the person you love, man.
What?
Simp. Simp man.
Wewe umesema hivyo sana.
Msidanganye huku nje ati msisimp. Utakosa kusimp, usikuange na kichwa ngumu.
Hata mimi huwa nasimp.
Simp bwana.
Hapo siwezi wadanganya. Hata mimi kuna mtu.
Lakini ukisimp una simp na akili.
Aya. Kwani kuna margins of kusimp? Hebu hiyo story tuta.
Kuna kusimp. Hiyo tuta till another episode. Till another episode.
Hiyo mambo ya unadhani inakuwa rahisi?
And also don't forget we're always advocating for mental health.
But Mental health.
Mental health, mental health, man.
Top notch, top notch, top notch.
Always keep your head up.
Ni kukarada.
Usisahau kuongelesha wase. Talk to people.
As tumerapa pia mwezi, Watu wa nini washikiliane, wasikizane na jaribu
Yeah. We need everyone in the right headspace.
Yeza. Otherwise bila hivyo tutakuwa ni kama tumeband si wenyewe.
Yeah.
We need to come closer as friends. We need to talk to each other. Kwanza especially hii time ya maandamano.
People are going through a lot.
Check up, check up, check up, check up, check up.
And with that, don't forget to like, subscribe, and share this to your friends.
Na mshare mbaya sana.
Because we are going to keep doing this for you guys.
Tunapenda hiyo.